Al Amnu TV.
إن الحمد لله نحمدك ربي ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله ونصلي ونسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، ninaanza kulitukuza jina lake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye kanichagua mimi na wewe ndugu yangu kuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna maelfu na maelfu ya waumini wametamani na wao katika siku kama hii tukufu waweze kuidiriki, lakini muda huyu alikwisha muitika Allah tabaraka wa taala. Amani na salama za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla watafuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Kaka yangu, dada yangu, na kuhusia na huku nikihusia nafsi yangu, maisha mazuri ni ucha Mungu. Waheshimiwa watukufu Islam, sisi sote tunatambua tumo ndanimo katika mwezi mtukufu, mwezi wa baraka. Fa inna shahra Ramadan, hakika huyo mwezi wa Ramadhani ambao mnausikia, shahrun ibadati wa taa, ni mwezi wa watu kuacha uvivu na kuzidisha ibada, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqarrubu ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ni mwezi wa mtu jisogeze kaka yangu kwa Mola wako, dada yangu jisogeze kwa Allah kwa kutenda yaliyokuwa mazuri, bianwa'i alqurbati, kwa aina tofauti ya kujisogeza, wal a'mali salihati, na kutenda matendo yaliyokuwa mazuri yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Wa kana min hadihi sallallahu alayhi wasallam, ulikuwa katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadan, katika mwezi mtukufu wa Ramadan, al-iktharu min anwa'i al-ibadati, Mtume alikuwa anazidisha ibada tofauti, anazidi kujikurubisha kwa Mola wake. Wa kana yakhussu Ramadan min al-ibadati bima la yakhussu ghayrahu min ash-shuhur. Mtume wa Allah katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kipenzi cha Allah, alikuwa anajihusisha na ibada huku akizidisha ibada hizo kuliko alivyozitekeleza katika miezi ya kawaida. Qala sallallahu alayhi wasallama, mnajua ni kwa nini alikuwa anazidisha kujisogeza kwa Allah? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, unapoandama usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadan, sufidati shayatin, mashaitani hufungwa na Allah tabaraka wa taala, wa maradatul jin, Na majini uziwiliwa sehemu. Wa ghuliqat abwabu nnar, milango ya moto ufungwa. Wa falam yuftah minha babun, wallahi hakuna hata mlango mmoja wakati huyu mlango wa moto ambao uko wazi, yote imefungwa. Wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo muda huyu tayari iko wazi. Falam yughlaq minha babun. Kaka yangu unayetafuta pepo, elewa ni muda ambao pepo imewekwa wazi kwa wale wanatafuta radhi za Mola wao, kwa wale wanatafuta maisha mazuri baada ya wao kuondoka duniani. Falam yughlaq minha babun, hakuna hata mlango mmoja wa pepo ambao umefungwa. Tafuta unaotaka uweze kuingia kaka yangu. Wayunadi munadi, kisha ananadi mwenye kunadi usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mja mwema unayetafuta radhi za Allah, karibu ni wakati wako wa kuweza kutenda mazuri, uingie peponi. Kaiweka Allah, kaifungua kwa ajili yako. Wa ya baghi shari aqsir, na wewe mfanya madhambi, achana na madhambi kaka yangu, muda huyu ni bahati uliopewa na Allah tabaraka wa taala. Walillahi utaqa'u minan nar, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kuna kulindwa na moto wa Jahannam. Muttafaqun alayhi. Waheshimiwa watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Wa min ibadati nabii sallallahu alayhi wasallama, na miongoni mwa ibada za Mtume, ibada ya kwanza ambayo alikuwa anatekeleza siyamu Ramadhan. Mtume alikuwa anafunga katika mwezi huyu akitafuta radhi za Mola wake. Qala Allahu ta'ala, anasema Mungu mtukufu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayepata bahati ya kuudiriki mwezi huyu, ibada ya kwanza afunge huku akitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume wa Mungu anasema, man sama Ramadhana, atakayeshinda na njaa huku amefunga mwezi wa Ramadhani, imana wa ihtisaba, kwa imani na huku akitafuta radhi za Allah, akitaraji malipo, anajua saumu hii iko siku nitakutana na Mola wangu na yote nitalipwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako uliyoyatanguliza. Muttafaqun alayhi. Na hadithi nyingine anasema sallallahu alayhi wasallama, atakum shahra Ramadan, atakum shahru Ramadan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka. Faradallahu alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amefaridhisha ni wajibu kwa kila Muislamu kushinda na njaa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. حذر النبي صلى الله عليه وسلم من ترك اغتنام فضائل هذا الشهر. Mtume wa Mungu ametahadharisha, ametukemea na akakaribia kwa yule ambaye ataupuuza huyu mwezi, atakayeacha kushikamana na fadhila zake, ameangamia, yuko katika hasara. Siku moja akapanda mimbar, masahaba wakamsikia anasema amin, kisha amin, kisha amin. Qila ya Rasulullah, akaambiliwa ewe mtume wa Mungu, innaka sa'adta al-minbara, ulipanda mimbar tukakusikia unasema amin mara tatu, kuna nini ya Rasulullah? Faqala sallallahu alayhi wasallama, amenijia Jibril akanambia laana za Mungu zinamteremkia atakayepata bahati ya kuishi na wazazi wawili kisha asipati radhi ya wazazi.
Qul amin, sema amin. Faqultu amin, nikasema amin. Kisha akanambia ameangamia, amelaaniwa yule yeyote ambaye litatajwa jina langu mimi Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kisha sinitaki rehma. Qul amin, sema amin. Faqultu amin. Kisha amin ya tatu, raghima anfun, ameangukia pua kutoka juu hadi chini, laana za Mungu zinamteremkia. Man adraka shahra Ramadan, atakayepata bahati ya kudiriki mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ikaondoka, maskini uzinifu ni wake, uchonganishi ni wake, hakutubu kwa Allah. Ramadhani inapita, inapeleka ripoti mbaya mbele ya Allah. Qul amin, sema amin. Faqultu amin. Waheshimiwa watukufu wa Islam, faala kulli muslimin, ni juu ya kila Muislam, ni wajibu kwa kila Muislam an yahdhura min idaati awqati hadha ash-shahr, ajikinge na kupoteza wallahi wakati muda wake katika huyu mwezi, fima yuskhitu Allah, kwa yale yanayomuuzi Mola wake, kwa yale yanayomuuzi Allah tabaraka wa taala, au fil mubahati allati la yujaru alaiha, jikinge na mambo ambayo japo si haram, lakini ukiyatenda haupati chochote kwa Allah. Tekeleze yatayokupa thawabu. Ni mwezi wa matendo madogo, malipo makubwa yasiyokuwa na mfano kwa Mola wako Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa watukufu Islam, anayepoteza muda wake iko siku atajuta kwa wale walioshikamana na huyu mwezi. Fa innal musia, hakika mtu mubaya aliyepoteza muda wake katika mwezi katika mambo ya haram, idha raa almuhsinina yawm alqiyama, atapowaona watu wazuri waliotenda mazuri katika mwezi wa Ramadhani, nadama ala isaati, atajuta maskini, atalia kwa yale mabaya ambayo alitanguliza, ambayo si ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Watamanna an law kana ahsanu mithlahum, atatamani na yeye angelikuwa mtu mwema kama walivyotenda mema wazuri katika mwezi wa Ramadhani. Walakinna ghaihata, lakini majuto ole wako wewe, masikitiko hayatakusaidia lolote, hayatokusaidia chochote isipokuwa utaambukia kulia na hasara na maumivu yaliyokuwa makubwa. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alituambia mtume wa Mungu, anna minan nasi man yasumu ala sabili al-ada, wallahi kuna watu Ramadhani wao ni ada tu inakuja tunashinda na njaa, na ikiondoka basi tunakula. Fala yakunu lisiyami athar fi ta'dili sulukihi, utawakuta watu wao wallahi saumu haikuwapa mafunzo yoyote, haikuwapa adabu zozote. Ndiye maana si ajabu kumkuta mtu kashinda na njaa, maskini, maneno yanayomtoka kinywani unatamani ardhi ipasuke basi uingie. Si ajabu kumuona Muislamu anasema amefunga, lakini jioni ukiona matendo yake unatamani dunia ipasuke, watu waondoke. Anasema mwana wa ilmu, fala yakunu lisiyami athar fi ta'dili sulukihi fala ya'rifu min maani siyami shay'an, watu hao hawajui maana ya saumu illa imtinai ani jui wal atash, isipokuwa tu kujikinga na kula, kujizuia na chakula na kujizuia na kunywa. Watukufu Islam. Qala sallallahu alayhi wasallam, sikia anavyosema mtume wa Mungu kuhusu hao watu wa aina hiyo, man lam yada qawla zur, yule ambaye hataacha maneno mabaya kinywani mwake, wal amal bihi, na akatenda mambo ya ujinga, akatenda mambo yasiyokuwa na faida, wal jahl, na mambo ya kijinga, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, Mwenyezi Mungu ana shida ya mtu huyo kuacha chakula na kuacha kinywaji, bimaana haambukii chochote.
Katika fungo lake huko siku ya Kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume wa Mungu, rubba saimin hadhuhu min siyami aljuu wal atashu, huenda mwenye kufunga maskini asipati kitu isipokuwa kiwi na njaa. Waqala aidan sallallahu alayhi wasallama, na anasema pia Mtume wa Mungu, siyamu junna, saumu ni kiziwizi, saumu ni kiziwizi. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, inapokuwa siku ya mmoja wenu alifunga, fala yarfuthu, ndugu yangu usifanyi mabaya ya kumshirikisha Allah, wala yafsuku, na usifanyi mambo ya fiski. Fa in sabahu ahad, utapotukanwa na mmoja jishushe kwa ajili ya Allah. Faqul inni saimun, mwambie mimi nimefunga, ndugu yangu mimi nimefunga. Muttafaqun alayhi. Fahadha huwa siyamu almatlub, hiyo ndiyo saumu inayotakikana. Alladhi yasilu bisahibihi ila naili almarghub, ambayo inamfikisha mwenye nayo katika malengo ambayo yanayohitajika. Ni malengo gani kaka yangu, dada yangu? La'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Utakuwa mcha Mungu vipi ili hali unafunga na matusi? Utakuwa mcha Mungu vipi ili hali unafunga unamtukana ndugu yako maskini, unachonganisha watu, ndoa zimevunjika, maneno uliyohamisha. Utafunga vipi ili hali unachukua? Ucha Mungu tutaupata katika aina hii? Wallahi hapana, wallahi tufunge kama alivyotufunza Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa min fadaili shahri Ramadhan, na pia katika fadhila za Ramadhan, katika fadhila za mwezi wa Ramadhan, qiyamu Ramadhan ni watu kusimama sana, wakisimama katika mwezi wa Ramadhani. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mungu, man qama Ramadhanan, atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan wa ihtisaba, kwa imani na akataraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Mwenyezi Mungu anamsamehe yaliyotangulia katika madhambi yake. Qiyamu Ramadhan, kisimamo cha Ramadhani. Ni nini hicho kisimamo cha Ramadhani? Shamilun lisalati fi awwali layli wa akhiri, ni sala zote zinazoanza katika usiku hadi alfajiri. Hizo ibada zinaitwa kisimamo cha Ramadhan. Wa ala dhalika, na kwa hayo tunapata faida ya kwamba fatarawihu min qiyami Ramadhan, hakika sala tukufu ya tarawehe ni katika kisimamo cha Ramadhan. Fayanbaghi alhirsu alaiha, inatupasa ndugu yangu tukimbilie ibada hiyo tukufu, waghtinai biha, tushikamane nayo, wahtisabi alajr wathawabu min Allahi alaiha, huku tukitaraji ujira na thawabu za sala hiyo kwa Allah tabaraka wa taala. Kijana, usivunjiki moyo, Ibilisi asikuchezei. Wama hiya illa layali maduda, na haikawii hiyo sala, ni masiku madogo itaondoka. Kuipata tarawehe majala, wallahi kuipata tarawehe majala. Qala Allahu taala, anasema Mungu mtukufu, ayyaman ma'dudati, ni siku ndogo, mwezi utatuaga, maskini utarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini imeitwa tarawehe watukufu Islam? Wanasema wana wa ilmu, ibada hiyo imeitwa tarawehe kwa sababu masahaba kanu yatilunaha jiddan, walikuwa wanaposimama kumwabudu Mola wao wanaikokota, wanairepeza, huku wakitafuta radhi za Allah. Fakullama sallu arba'a rak'atin, kila walipokuwa wakimaliza raka nne, istirahu qalilan, wanastarehe huku miguu imechoka kidogo, kisha baada ya hapo thumma stanifu, kisha wanasimama tena kumwabudu Mola wao. Wanajua ni mwezi wa kutafuta radhi, sio mwezi wa uvivu. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume wa Mungu, inna rajula, hakika mtu ataposimama, idha salla ma'a al-imam, ataposali na imamu, hatta yansarifa, hadi imamu akamaliza.
Kutiba lahu baqiyata lailata, Mwenyezi Mungu anakuandikia umesali usiku mzima, kwa sharti umalize pamoja na imamu. Na hapa tutatoa onyo, kuna watu wana tabia, raka mbili anaweka msala begani anaenda, raka nne anaondoka, nane zinakwisha anaondoka. Wallahi unajiharamishia ubora uliokuwa mwingi wa mtu aliyesimama usiku mzima huku akimwabudu Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa watukufu Islam, tizameni namna gani masahaba walisali sala ya tarawehe. Tizameni namna gani masahaba wa Mtume walisali sala hii, walisali hadi nusu ya usiku. Nusu ya usiku, wana wa ilmu wanatuambia saa 6, wengine wakasema saa 7. Wa maa dhalika, na pamoja na hayo wakamwambia Mtume, talabu minhu an yazidahum, tuzidishie Mtume, tuzidishie, tutafute radhi za Allah. Walielewa Ramadhani ni bahati kuipata, yaweza kuondoka ikawa ya mwisho katika historia yako ya duniani. Waheshimiwa watukufu Islam, tizama waimamu wengi wa leo. Idha nazarta alyawma ila ahwali kathirin min aimma, ukitizama hali za waimamu wengi, annahum yusalluna tarawehe kamila, wallahi utakuta sala nyingi misikiti mingi ya tarawehe ni dakika 30, maskini 35 imekwisha. Wa maa dhalika, lakini pamoja na hayo kuna watu wanashindwa kusubiri waikamilishe ibada hii pamoja na imamu, wapate ujira wa mtu aliyesimama usiku mzima akitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, shikamana na ibada hiyo, ni bahati ulipata. Wallahi huenda ikawa tarawehe ya mwisho katika maisha yako, usikutani nayo. Buriani tarawehe tumekusali, lakini usiipati tena katika maisha yako, ikaja kukutetea kwa Allah tabaraka wa taala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Ninaanza kumshukuru kwa mara ya tena Allah, ninazitaka sala na amani zimfikie kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ayuha almuslimun, shahru Ramadan, waheshimiwa watukufu Islam, huyu mwezi wa Ramadhani shahru alquran. Qala Allah ta'ala, anasema Mungu mtukufu, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, huyu ndiyo mwezi ambao sheria yako wewe Muislamu iliteremka. Fayanbaghi ala kulli muslimin, inampasa kila Muislamu iktharu min tilawati fihi alquran, azidishe kusoma Quran. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama ajwada an-nasi, mtume wa Mungu alikuwa mtu wa kukimbilia mambo ya kheri kuliko wengine. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, na aliyokuwa akikimbilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hina yalqahu Jibril, anapokutana na Jibril, fayudarisuhu alquran, Jibril anamfundisha Quran. Wa kana Jibril yalqahu kulla yawm, na alikuwa Jibril anakutana na mtume kila siku, min Ramadan, katika mwezi wa Ramadan, fayudarisuhu alquran. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume wa Mungu, hina yalqahu Jibril, pindi alipokuwa anakutana na Jibril, ajwada bil khairi min rihil mursala, alikuwa ni mwengi wa kupupia khairi kuliko upepo uliotumwa. Muttafaqun alayhi. Na khairi yake ilikuwa ni kusoma Qur'ani kwa sana. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, fa fi hadha ash-shahr, katika huyu mwezi mtukufu, yanbaghi lana an nukthira fihi dhikru, ni mwezi unatupasa mimi na wewe kaka yangu tuzidishe kumtaja Allah kwa sana, tuzidishe kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sana. Wa dua, ni mwezi wa watu kuomba dua kwa sana, kwa kuwa milango ya pepo iko wazi. Usioni uvivu, jiweke kando masaa mawili, shida zako zote andika karatasi, muombe Allah tabaraka wa taala. Laqad kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mungu, yadhkuru rabbahu fi kulli waqtin wa ala kulli Alikuwa anamtaja Mola wake katika kila wakati, katika hali zote anamtaja Allah tabaraka wa taala, anamtukuza Allah subhanahu wa taala. Wa min al-adhkari an-nabawiyyati ar-ramadhaniyya, na katika utajo wa unabii katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mungu, idha raa al-hilal, anapoona mwezi umeandama wa Ramadhani, utajo wa kwanza Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma ahilla alaina shahra Ramadhana bil amni wal iman. Mwenyezi Mungu andamize mwezi wa Ramadhani kwa imani na amani, wasalamati walislam, na usalama na Uislam, watawfiq lima tuhibbu wa tarda, tuwafikishe Mola wetu kwa yale unayoyapenda na yale ambayo umeridhia Allah tabaraka wa taala. Rabbuna wa rabbuka Allah, Mola wetu na Mola wako ni Allah tabaraka wa taala. Rawahu Darimi. Wa kana nabii sallallahu alayhi wasallama, na katika utajo wa pili alikuwa mtume katika mwezi huyu anapofuturu, idha aftara, maneno anayosema dhahaba dhamau, kiwi kimeondoka, wabtalatil uruq, mishipa yako imefunguka, wa thabata al-ajru insha Allah, ujira umethibiti kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo dua ambayo tuisome pindi adhana inatoka. Anza kula chakula, baada ya kula labda kinywaji, ndizi yako, omba maneno haya: kiwi kimeondoka, mishipa yako imefunguka, ujira umethibiti. Tuachane na dua ambazo tumezoea, Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Hayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, utajo wa tatu, Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema, anamuuliza Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, qultu ya Rasulullah, nilimwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, in alimtu lailatal qadr, ikiwa nitaujua usiku bora katika mwezi huyu, usiku wa makadara, niseme nini mimi? Faqala sallallahu alayhi wasallama, utajo wa tatu, mtume akamwambia, qul allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, sema Mwenyezi Mungu Mola wangu, hakika wewe ni msamehevu, unawapenda wanaokuomba msamaha, tusamehe madhambi yetu, nisamehe madhambi yangu. Hii ndiyo dua, nasi tunamwomba Allah tusamehe madhambi yetu Allah kwa huruma wako. Ramadhani isiondoki isipokuwa uko radhi nasi sisi waja wako. Rawahu Tirmidhi. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, fahadha shahr, hakika huyu mwezi mtukufu, shaharu it'amul miskin, ni mwezi wa watu kulishiza maskini. Tafuta katika jamii Waislamu wasiokuwa na uwezo, wape chakula maskini, uwafuturishe. Tafuta katika jamii wasiokuwa na daku, wanafuturu taimu moja hadi kesho magharibi wanakutana na chakula. Daku wanaishikilia ni mikrofoni msikitini. Mtafute ndugu yako ingalao kidogo ulichoruzukiwa na Allah, changia naye pamoja, au mmegulie sehemu, ujira utaukuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ndiyo mwenendo wa watu wema. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wazuri walikuwa wanalishiza chakula kwa mapenzi yao, nafsi hazinunguniki, wanawatafuta maskini wa Kiislamu wanawapa, mayatima wa Kiislamu. Tafuta vituo vya mayatima, kilo 3 za sukari sipeleke, ujira utaukuta kwa Allah tabaraka wa taala. Wapita njia wape futari. Tazama futari zetu leo, kuna mtu anatoka Buterere anaishi Charama, wallahi anakosa pa kufuturu, njia nzima hakuna Muislamu kaweka futari barabarani. Wazee wetu tazameni mwenendo wao, Allah warehemu huko walipo. Futari zilikuwa zinajazana barabarani, huku anakukokota, huyu anakukokota, wanajua huyu ni mwezi wa kuchuma, lakini leo wako wapi wa kutafuta radhi za Allah?
Futari zinafuturiwa machumbani, Muislamu anahangaika barabarani hadi anapitua maji bombani anakunywa, atakuja kukutana na chakula atapofika kwake. Huyu sio mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema man fattara saiman, yule atakayemfuturisha ndugu yake Muislamu anapata ujira wake na ujira wa yule aliyemfuturisha. Malipo ya yule aliyefunga unayapata pasina kupungukiwa na yeye na lolote. Waheshimiwa watukufu Islam, katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa kwa sana, mwezi wa watu kutoa sadaka. Usisemi nimetoa jana hii 10,000, nimetoa 2,000, leo sijapata lolote. Rudi chomoa utoe kwa ajili ya Allah, malipo utayakuta kwa Allah tabaraka wa taala. Ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala alislami shay'an illa a'tahu, Mtume hakuwahi kuomba jambo lolote isipokuwa Mtume alikuwa anatoa. Fajaa rajulun, siku moja jamaa mmoja akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fa'atahu ghanaman baina jabalaini, Mtume amempa kondoo nyingi sana. Maskini wana wa ilmu wanasema baina ya milima miwili. Hii ni kinaya inaonesha wingi wa hizo kondoo zilivyokuwa. Mtume vyote akampa. Jamaa yule akashangaa, ndiyo mara kwanza anaona mtu wa tabia kama hii. Jamaa akarejea katika watu wake, faqala ya qaum, akasema enyi watu zangu, aslimu, wallahi ingieni katika Uislamu, hakuna dini bora kama dini ya Uislamu. Fa inna Muhammadan, hakika huyo Muhammad mnayemsikia, yu'ti ata, anatoa vya kutoa, wala yakhsha alfaqa, wala hachelei ufakiri. Waheshimiwa watukufu Islam, huyu ni mwezi wa kutoa kwa sana. Tuwakumbuke ndugu zetu ambao labda maisha ni madhalili. Tazama wazee wa Kiislamu ambao uwezo wao ni mdogo. Tazama mayatima wa Kiislamu, ingalau siku moja kilo 2 za sukari. Tazama jirani yako ambaye labda hana chakula, toa na malipo utakutana nayo kwa Allah. Ni wangapi kaka yangu, dada yangu, ni wangapi tusali nao, tulisali nao katika Ramadhani mwaka uliopita, lakini hii Ramadhani tayari walikwisha mwitika Allah. Huenda ijayo nisidiriki na wewe usidiriki, huenda ijayo ikawa zamu yangu, tukaja kukutana nayo siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa watukufu Islam, ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiy almustafa والرسول المجتبى، فقد أمركم الله تعالى فقال عز من قائل حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، ولك الحمد أن بلغتنا شهر رمضان. اللهم أهل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام، واكتب لنا منه تقاعق من النار. اللهم اكتبنا منه تقاعق من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلموا لنا وتسلمه منا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا الغمة عن هذه الأمة. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين برحمتك.
يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البرص والجنون والجذام ونعوذ بك من سيء الأسقام يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.